College is the perfect place to start. Grab a partial scholarship opportunity in German language beginner course today and unlock new opportunities to work abroad.
Guten Morgen. Good morning. Guten Tag. Good afternoon. Guten Abend. Good evening. These are some of the words that you will be learning in our school. So come and join the new beginner classes for German classes at our school.
Whether it is for travel, career, or personal growth, TAS College has you covered. Whether you prefer online or physical classes, we have the ideal learning option for you. With monthly intakes and experienced instructors, you'll be speaking German in no time. We are located in Thika Town along Kenyatta Highway at Nema Plaza, second floor, opposite Thika Bazaar Building. Ready to begin? Call 0798 154 042 to enroll today. TAS College, striving through talent.
Na mpenzi mtazamaji, uvumi uliovuma ni uvumi uliosambaa na kusikika. Nami leo katika studio zetu za TAS nitakuwa nakukaribisha tena kwa Sayari ya Mapenzi. Ndani ya kipindi cha pili tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali. Nakumbuka leo mpenzi mtazamaji, tumekuletea wageni kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii ya Kenya. Labda tu kwa kifupi kunradhi mpenzi mtazamaji, ulimi umeteleza pale, lakini nilikuwa naomba niwakaribishe tu kwa kidogo, wajitambulishe, watuambie hao ni kina nani, alafu tuendelee pale tulipoachia katika awamu ya kwanza. Kumbuka leo ni awamu ya pili ndani ya Sayari ya Mapenzi ukiwa nami Justine Sifa. Naam, karibuni sana wapenzi watazamaji, mpate kusikia kutoka kwao kama hao ni kina nani na wametokea maeneo gani pale mwapembezeni za Kenya. Naam, tuanze na hapa, maana kama chambilecho wazungu husema ladies first. Tuambie wewe ni nani, umetokea wapi vile, ili watazamaji wetu wapate kufahamu vyema wewe ni nani.
Nashukuru sana kwa hii fursa nimeweza kuungana nanyi hapa.
Naam.
Kwa majina naitwa Ann Minyiha, bado sijahitimu ila nasomea masuala na ndoa, kushauri wanandoa pale maeneo ya MKU.
Naam. Unasomea pale chuo kikuu cha MKU.
Naam.
Naam, labda tu nikwambie Ann, unakaribishwa sana ndani ya studio zetu za TAS.
Asante sana.
Kumbuka leo ni katika Sayari ya Mapenzi awamu ya pili. Katika kipindi chetu cha pili leo Sayari ya Mapenzi, naomba uangazie vyema maslahi yao watazamaji wetu. Labda tu uambie tu kwa kifupi umetokea wapi pile? Nyumbani?
Nyumbani nimetoka sehemu za Nyamira.
Nyamira.
Naam.
Nyamira kwema, lakini
Ya kwema.
wazima wote huko?
Ya wote wazima.
Na mpenzi mtazamaji, anaitwa Ann kutoka Nyamira. Labda tusikie kutoka upande huu wa pili, yeye ni nani na anatokea wapi vile?
Asante kwa mwaliko kwanza. Jina langu ni Atacho Badia.
Naam.
Nimetokea sehemu za Kitutu Masaba ambapo nimesafiri usiku na nilikuwa nimejipanga kwa kipindi hiki.
Naam.
Kwa hivyo leo hii niko tayari kuongea nanyi kuhusu haya mapenzi.
Naam. Naam.
You know? So tunatarajia wapenzi wetu watapata kitu kutoka mazungumzo ya leo.
Watapata kusoma jambo kutoka kwenu.
Yeah.
Naam. Nami labda tu nikujuze Obadia, unakaribishwa sana ndani ya studio zetu za TAS.
Asante.
Nataka leo tuangazie kwa kina swala zima ndani ya Sayari ya Mapenzi, ili vijana ama hata watazamaji wetu pale wanaotuangalia wapate kusoma kitu ama wapate jambo kutoka kwenu. Na mpenzi mtazamaji, labda tu nikujuze katika awamu ya pili ndani ya kipindi cha pili Sayari ya Mapenzi leo tunaangazia nini? Katika kipindi cha pili awamu ya kwanza tutakuwa tunaangazia mawasiliano katika mapenzi. Sote tunafahamu fika, mpenzi mtazamaji, mawasiliano ni muhimu katika mapenzi, lakini je, tunasikiliza au tunazungumza tu? Labda tupate kusikia kutoka kwa wageni wetu leo. Tuanze na Anna hapa. Hivi unadhani wengi wetu tunasikiliza au tunazungumza tu katika mapenzi? Kumbuka mawasiliano ni muhimu kama wengi wanavyosema katika mapenzi, lakini swali ni je, tunasikiliza au tunazungumza tu? Ann, kwako.
Naweza sema kuwa kusikiliza na kuzungumza vyote ni muhimu katika mapenzi.
Naam.
Kwa hivyo yafaa watu wote wasikizane, kuelezea hisia zao, yale ambayo wanapitia katika mapenzi.
Naam. Naam.
Ndiposa kusiwe kama Kuna mmoja anayeongelelea jambo lakini mwenzake hawezi like amsikizi.
Mhm. Mhm. Naam. Labda tu nikuulize tukisalia kwako Leila ama kunradhi. Unajua mgeni wetu wa awamu ya kwanza alikuwa Leila. So nilikuwa nadhani majina pale yanikanganya Leila Ann. Umesema unaitwa Ann.
Yeah.
Kunradhi kwa hilo. Nilikuwa nataka kuuliza hivi unadhani ni kwa nini watu wengi katika mapenzi huzungumza badala ya kusikiliza? Juu watu husema wengi wetu huzungumza na wachache husikiliza.
Kwanza kuzungumza ni ile uelezea kitu kwa kina ili uweze kueleweka kwa kina.
Mhm. Naam. Naam.
Ndiposa watu wengi huzungumza ila sio kusikiza, kuelezea upate ufahamu vyema wa hilo jambo.
Mm. Naam. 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 Labda turudi kwa Obadia. Obadia, kama ulivyomsikia Ann amesema kuwa wengi wetu huzungumza na wachache husikiliza. Je, unaona vipi ama ni mtazamo upi unao katika swala hili? Je, watu wengi huzungumza kweli na kusikilizwa ama wachache husikiza tu?
Ni wachache ambao wanasikiza, na hii ndio shida kuu tunayokumbana nayo katika mapenzi.
Naam. Mhm.
Wakati mnaanza mahusiano yoyote lazima usungumze, na ukizungumza lazima mtu akusikilize na akusikilize kwa kina.
Naam. Akusikilize. Mm. Naam.
Lakini sisi tunataka kusikia tu ya juu juu tu, mtu anakuzungumzia ho bla bla bla, I love you nini nini nini.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Taki kusikiliza haswa nini anasema nini, mpenzi wangu anaongelea nini.
Oh. Ako kama mwanasiasa.
Mm. Naam.
Yeye ni kusikia yale maneno matamu matamu, lakini aende huyu mtu ameongea nini, asikilize, aende kuinternalize haya maneno ameambiwa.
Mm. Naam. Naam. Ameambiwa.
Ndio maana siku hizi unaanza watu wameingia kwa uhusiano, baada ya wiki mbili
Mhm. Naam. Wanaachana ama wanaanza migogoro pale.
watu wanaona kwa harusi kubwa imesha, kwa sababu hawakusikiliza,
Mm. Imeisha. Mm. Wengi wao wanapenda kuzungumza lakini si kusikilizwa.
ni kuzungumza tu.
Mm.
So lazima watu wasikilizane kwa kina na vizuri sana, ndiposa wakuwe na waweke ama wachukue hatua na kuchagua mambo yaliyo mema, ndio waingie katika mahusiano kamili.
Mm. Eh. Kwa kina. Mm. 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 Mhm. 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 So Obadia, kwa kifupi unawashauri watazamaji wetu katika mapenzi au katika ndoa wawe tuseme kunradhi, tuseme wawe wa rahisi wa kusikiliza kuliko kuongea.
Yeah,
Naam. Pale mpenzi wako anapokuendea ama anapokuambia mimi na kitu nataka kuongea na wewe, kitu unafaa kufanya ni kusikiliza kwa kina, umuelewe vizuri.
msikilize, msikilize.
Labda tukisalia kwako tu Obadia, ni nini hufanya tusikilize vibaya?
Okay.
Mm.
Mambo ya mtandao.
Mhm.
Kama nimeona wengi wakisema TikTok, Facebook, YouTube, kuna yale mambo yanaendelea kule.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mtu anataka afanyiwe ama asikie jinsi wale wanafanya, lakini unasahau ya kwamba huyu mtu mko na yeye sio yule.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Naam.
Unaona?
Mm.
So unataka nikuzungumzie jinsi nani anazungumza, lakini mimi jua mimi ni Obadia, ni Obadia
Mm. Mm. Na yeye anataka uongee kama fulani.
kama fulani
Niliona fulani, at least yuko romantic bwana.
anafanya, na mimi ni Obadia na sina marking scheme yangu ni tofauti kabisa na yako.
Lakini mbona Obadia hapa inakuwaje? Naam. Pengine wewe si romantic kama wao.
Yule ako romantic maybe kwa pesa, na mimi niko romantic kwa kitu tofauti.
Naam.
Mazungumzo yangu ni tofauti, so lazima unielewe kulingana na mimi.
Naam. Mhm. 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 Turudi kwako tu, tukatishe ulimi nani Obadia. Hivi unadhani ni kwa nini watu husikiliza vibaya? Mm.
Kuna vitu mingi za kuchangia mtu kusikiliza vibaya.
Naam.
Labda waweza pata kuwa mwenzako yuna msongo wa mawazo.
Mhm. Mm.
Akiwa na msongo wa mawazo,
Mm.
lile jambo ambalo ulikuwa unaongelelea atalichukulia vinginevyo.
Mhm. Vinginevyo juu hayuko pale, wewe unaongea lakini yeye anakusikiliza lakini anasema acha ongea aishe tu.
Naam, unapata kuwa akili yake haipo hapo.
Naam. Mm. Mm. Je, unadhani sababu ingine ipi ambayo inachangia katika mapenzi ambapo mtu humfanya mpaka asikilize vibaya?
Kitu ingine ya kusikiliza vibaya labda ni ile ya like mtu ni mchovu, labda ameshinda amefanya kazi mingi, ameshinda amejihusisha na vitu mingi.
Naam. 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 Mm.
Saa yafaa umpe muda apumzike, akili yake ipumzike, ndiposa ainternalize hiyo Content yenye unamwambia.
Mm. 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 Mhm. Mm. Juu labda tu nikujuze ni nini Ann. Wazungu husema kuna kuanga na misunderstanding. So mimi tuseme kwa mfano wewe unaweza kuwa unamwambia mpenzi wako kitu fulani, lakini yeye akakuelewa visivyo, akakumisunderstand pale. Pengine wewe ulikuwa unapasisha ule ujumbe kwa lengo lingine, lakini akainterpret vibaya. Je, unadhani ni nini huchangia?
Hapo tunaweza sema kuwa labda ile venye ulikuwa unamwambia hakuwa ana expect umwambie kitu kama hiyo.
Mhm. Naam. Naam.
So like ataichukulia tu venye anataka. Na juu akili yake alikuwa like ameiset labda ataniambia hii.
So mm. Mhm.
Ana anticipate kitu yenye unamwambia.
So kwa kifupi unasema expectation nazo huchangia pale.
Naam.
Naam, turudi kwa Obadia tusikie kutoka kwake. Nikuulize tu swali Obadia.
Kabla ya swali.
Naam, kuna kitu nataka kuongezea?
Kuna kitu hapa.
Naam, unakaribishwa sana.
Uko na masongo wa mawazo, si ndio?
Mhm.
Mbona umeweka decision ukiwa katika hiyo hali?
Mhm. Mm.
You know, today sitakuja kwako nianza kukuambia bla bla na unasema ndio, naam, ni hivyo.
Mm. Naam. Mhm. Mhm.
So lazima umake decision ukiwa sober, you know, because you are not forced into relationship, you are not forced into marriage.
Mhm. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
So hizo ndio zinafanya tunafanya makosa katika ndoa.
Mhm. Mhm.
Mbona nisije wakati niko sober?
Naam.
Ama uko na msongo wa mawazo, enda hospitali kwanza.
Mm. Mm. Ukirudi ukuje unisikize vilivyo.
Ukirudi ama najua huyu mpendo mwenzangu ako naye shida, siwezi enda hospitali kwanza ndio arudi nianze kumwambia mambo.
Naam. Naam. Mm. Mm. Najua kuna 1 2 3, kuna A B C D ili aweze kukusikia pale na kuelewa unamaanisha nini.
Nataka hii na hii. Hautakuwa mgonjwa nianze kukuambia tuende sports.
Naam. Mm.
Hiyo vitu haziendani. Lazima ukiwa mgonjwa nikupeleke hospitalini.
Mm. Mhm.
Huu wakati uko sawa, tunaweza enda sports.
Mhm. Mhm.
Ndio hizi vitu zinaweza rhyme.
Mhm.
Lakini hautakuwa na akili zako timamu.
Mm.
You make the decision na ukuje kusema ati nilikuwa katika hali oh. You know, kuna vitu tunastahili kukaa makini kwa vyo.
Mm. Eh.
Kama vijana nowadays
Mm. Naam.
tunajificha hapo katikati.
Mm.
Ati unajua ule wakati hata sikuwa na feel ama uko na feel.
Ndio maana wengine unaweza wakuta wanasema alikuwa ananiongelesha lakini I wasn't in the mood. Yeah. Sikuwa yeye aliongea, bora aliongea tu.
Si uko in the mood, ndio tuongee.
Sasa ungemwendea ukiwa kwa mood nzuri basi umsikilize kama anasema nini.
Ndio.
Labda tukisalia kwako Obadia, je, mawasiliano ya kweli na mazungumzo tofauti yake ni ipi?
Okay.
Tofauti kati ya mazungumzo na mawasiliano ya kweli katika mapenzi ni nini?
Okay, mawasiliano.
Mm.
Nataka kuzungumza na wewe.
Naam.
Sasa tunafanya nini?
Sasa tuseme tunazungumza.
Tunazungumza
So tofauti ya chenye tunafanya sasa tuseme tunazungumza na mawasiliano katika mapenzi ni nini?
na mawasiliano. You know, hasa mawasiliano ni wakati tunataka ku make serious decisions.
Mm. Naam.
Sasa we need to engage ourselves in a serious way.
Naam. Mhm.
So lazima tuketi, tuanze ku reason together, you know, that we want to do ABCD.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini gumzo wakati wowote nachoka, acha nipigie mtu wangu.
Mhm. Mm. Inaitwa stori za jaba.
Stories za jaba ndivyo.
Kama majenzi wanavyosema kule nje.
Twende tupige jaba pale nini nini nini.
Naam.
Lakini kuna wakati nafika tunataka ku make decisions.
Huko ndo kunaitwa kuwasiliana.
Sasa lazima uko na nini, niko na nini, unaona vipi, you know?
Mm. Naam. Naam.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, labda tupate kusikia kutoka kwa Ann naye anasema nini. Ann, tofauti kati ya mazungumzo na mawasiliano ya kweli katika mapenzi ni ipi? Kidogo yanakanganya maneno juu moja ni mazungumzo, lengine ni mawasiliano. Huenda ukaviona kama ni vitu sawa, lakini kwa Waswahili husema hivi ni vitu mbili tofauti. Je, tofauti yake iko wapi?
Mawasiliano.
Mazungumzo na mawasiliano ya kweli katika mapenzi.
Okay.
Mm.
Mawasiliano ya kweli ni ule wakati ambao uko mwazi kwa mtu wako, unamuelezea kila jambo, ama kama uko na shida, unamwambia kila kitu ambacho kinaendelea.
Naam. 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 Mm. Naam. Mhm. Wazungu husema be open.
Yeah.
Naam. Mhm.
Then mazungumzo ni ile tu like mmeketi labda after chamcha hapo, then mnaamua tu mkuwe na gumzo kighafla tu, hata mnaongelea mambo.
Mhm. Mhm. Naam. Mnaongea tu. Naam. Mhm. So kwa upande wako unaweza sema mazungumzo ni maybe ni mjadala tu wa kawaida.
Lakini mawasiliano ni pale ambapo ninachukua uamuzi nasema haya, hapana, acha leo niongee na mpenzi wangu kuhusu hili jambo. Naam, nimekupata vyema nini Ann. Na nikuulize tu tukisalia tu kwako, jinsi ya kujenga mawasiliano yenye afya kama swali letu la leo. Nikuulize tu, ni jinsi gani wapenzi au wanandoa wanaweza kujenga mawasiliano yenye afya? Wazungu husema healthy relationship. Ni nini wanaweza kufanya hata watazamaji wetu pale wanapokusikiliza wapate kusoma kitu kutoka kwako? Je, unadhani ni kipi wanafaa kufanya ili waweze kujenga mawasiliano mapenzi au mawasiliano yenye afya?
Naweza sema kuwa wakati mnawasiliana na mpenzi wako, umuongeleshe kwa heshima na kwa upendo.
Naam. Mhm. Naam.
Pia naweza sema kuwa like ile ya openness, like hakuna vitu zenye umefichilia, uongee tu kila kitu, kama kuna shida uiseme.
Mhm. Naam. Naam. Mm. Mm.
Juu ukijiekea maneno mengine yatachangia kutoaminiana, na msipoaminiana kutaleta shida.
Mhm. Naam. Ni hivyo, italeta shida.
Naam.
Labda tu nikuulize Obadia, kama ulivyomsikia Ann amesema ukuwe open kwa mtu wako ama ukuwe open kwa mpenzi wako, na kama unafanya mawasiliano na yeye uwe na heshima. Lakini nikuulize tu swali, itakuwaje pale ambapo swala ambalo unataka kulizungumzia na mpenzi wako ndio unawasiliana na yeye, lakini si swala la furaha, maybe amekukwaza pale, unataka kumuongelesha, itakuwaje?
Okay.
Je, ni vipi ama unatakikana ufanye nini au umwasiliane na yeye kwa njia ipi?
Okay. Number one, lazima ukae mtu wa kusema ukweli.
Naam. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Na mficha uchi hazai kabisa.
Mm. Hazai. Naam.
Kwa hivyo, ama unataka haya mahusiano yaendelee, mi kila wakati nasema ukiona kosa suluhisha.
Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Na ukiona ili kosa halina suluhisho kivyako, achana nayo mahusiano.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa sababu ukipata mfano mzuri jinsi ya kuvalia, no, naweza pata mimi ni mtu wa suti kabisa, na wewe unataka nivalie ragged, ama unaona watu wa ragged ndio wanakupendeza na mimi sitaki kutoka kwa suti, just go.
Mhm. Mhm. Naam. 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 Naam, lakini naona Obadia umeenda mbali sana na swali langu.
No, nakupata, nakuja kwako, nakuja kwa swali lako.
Sijui kama umenielewa ama unakuja polepole. Naam. Juu nimekuuliza, kama unakumbuka nimekuuliza.
Umeniuliza hivi,
Itakuwaje pale ambapo swala unataka kulipitisha kwa mpenzi wako ama unataka kuwasilisha kwa mpenzi wako si la furaha, ni jambo ambalo limekukwaza, utamwendea vipi ndio muweze kujenga mawasiliano yenye afya?
Si la eh? Unaona? So kama kuvalia kumenikwasa, so lazima nimuite.
Mhm. Naam.
Nikimuita lazima nimwambie kuna shida hapa na pale, na shida ndio hii.
Mhm. Na pale. Mm. Mhm.
Just tunamwambia open, leo sioni jinsi unafanya hii mambo, mimi hainipendezi.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini si unaenda kwa ukali, unaenda kwa upole.
Mhm.
Sasa kutoka hapo mimi ako na uamuzi.
Mhm. Mm. Mhm.
Sukari yake ikienda juu, well and good.
Naam.
Kirudi chini, well and good.
Mm.
But in a relationship, wakati umeamua, because we say relationship is or marriage is a permanent imprisonment.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiingia kuna kutoka.
Mhm.
So lazima nikuelezee, nikwambie hii hapana.
Naam.
Mostly before we get into marriage.
Naam. Naam.
Kwa uhusiano, nakuja nakwambia, hey, Ann, hii sitaki.
Mhm.
So akikataa ama akikasirika, mimi nimewasilisha ujumbe kwa upendo, kwa sababu si adui wangu, wewe ni rafiki yangu na tunatazamia kuoana.
Naam. Ujumbe kwa upendo. Mhm. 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 Mhm.
So lazima nikueleze kwa upendo, na akikataa, yeah, tutachukua mkondo mwingine.
Mhm. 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 Labda tumsikie Leila. Leila. Naam.
Ann.
Jina Leila linanikanganya kiasi, lakini kumradi mpenzi mtazamaji anaitwa Ann kama alivyotuambia awali. Si Leila, kumradi kwa hilo mpenzi mtazamaji. Ann.
Naweza ongezea na kusema kuwa kama kuna jambo lenye linakukwaza, before you engage with someone ama uamue kuwa mmeanza safari ya mapenzi na yeye, lazima ukuwe unamtambua vyema jinsi ambavyo anaishi maisha yake, vitu ambavyo anapenda, Venye ambavyo hapendi.
Mhm. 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 Naam.
Wakati wenye unaweza muendea na jambo lenye yani limekukwaza ama limetokea tu juu fanya aje na linataka suluhu huo wakati.
Limekukwaza. Mhm. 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 Mhm.
Sasa jambo kama hilo likitokea, lazima tu utajua.
Mm. Unafaa kumwendea kwa njia gani?
Lazima tu utajua juu umekuwa kwa mahusiano na umeamua unataka kuwa na huyu mtu katika hayo mahusiano.
Mm. Mhm. Mhm.
So huwezi sema kuwa una njia yenye utamwendea kumwambia kuna shida hapa na hakuna shida.
Kwa upole. Mhm.
Lazima kutakuwa na njia.
Lakini Ann, labda tu nikufahamishe hivi, unapata kuona huko nje wewe unasikia wasichana siku hizi wengi husemekana ni viherehere. Tuseme mtu kama Obadia amekosea mpenzi wake, lakini unakuta mpenzi wake pale jinsi anavyomuendea na kuwasilisha lile jambo linakuwa mpaka Obadia instead amsikilize inakuwa sasa hawezi msikiliza na mrarua makofi. Juu anamkaripia pale, anamuongelesha vibaya, ni sawa amekosea, lakini je, anafaa kuwasilisha jambo hilo kwa njia hiyo ama anafaa kufanya nini? Hafai kukaripia mwanaume.
Hafai, anafaa kumwendea kwa njia yenye inafaa.
Naam.
Naam. Na pia kama kuna shida, like kuna watu wengine wanaweza take advantage shida ikitokea, maybe ndiye apate ka excuse, alete mambo mengine yenye hayakuwa yametokea, ama labda alikuwa amejiwekea maneno mengine, sasa anasema nimepata opportunity sasa.
Mm. Mhm. Mhm. Ka excuse. Mm. Naam. Okay. Mm. Amekuwa akimtafuta toka zama, sasa hivi imeingiliana. Anasema leo utanitambua.
Saa hii hasira yote ameileta kwako.
Haya, malizia pale. Mm. Naam, Obadia.
Kuna ile kitu alisema heshima.
Mm. Heshima. Naam.
Huyu mtu namheshimu, si ndio?
Mm-hmm. Ni mpenzi wako kumbuka.
So lazima yaani mpenzi wako lazima uende na heshima.
Mm. Mm.
Na kile nilisema awali, tumetumia mtandao vibaya.
Mm. Naam.
Niliona huyu akifanya hivi na vile na ikawaki kwake.
Mm. Mhm. Mm.
Acha tujue marking scheme tofauti. Kuna yule anataka unikujie hivyo na kuna yule anataka akujue kwa upole.
Mm. Mhm.
So lazima ujue mtu wako huyu ni nani.
Mhm. Mhm.
Huyu anataka maybe tuende tukule ndio tuanze kuongea.
Mm.
Maybe huyu anataka agombezwe ndio tuku.
Naam. Eh.
So lazima ujue mtu wako ndio uwasilishe.
Oh, umenibamba sana mpenzi mtazamaji. Umemsikia Obadia pale anasema unafaa kujua katika mapenzi marking system. Mradi mpenzi msikilizaji, marking nini? Mimi ni Mswahili.
Marking scheme.
Marking scheme, mimi si mzungu. Marking scheme, mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema Obadia, unafaa kujua marking scheme ni tofauti katika mapenzi. Jinsi anavyoongea fulani ama jinsi anavyomwendea mpenzi wake fulani ni tofauti na yeye. So unafaa kujua, je, mpenzi wangu kabla nimuongeleshe ana prefer nini? Je, ana prefer tukule mwanzo ndo tuongeleshane ama tubomoane na tukaripiane alafu ndo tule baadaye, ama nimpeleke out kidogo tukijivinjari alafu ndo nimuongeleshe, hata kama amenikosea ndo atanielewa. Kumbuka kama nilivyosema Obadia, mpenzi mtazamaji, marking scheme ni tofauti. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina zaidi la kusema ama la kuamba, lakini aliyenena kashasema. Labda tu nikushirikishe tu kwa njia moja, tutakuwa nakuuliza swali mpenzi mtazamaji pale ukiwa pale nyumbani kukutazama. Je, ungependa sana kusikilizwa katika mapenzi au ungependa kusikia na kupenda kila siku? Swali tena nirudie, labda mpenzi mtazamaji, je, ungependa kusikilizwa au ungependa kuambiwa tu na kupenda kila siku? Yaani ukiamka pale nakupenda, jioni nakupenda, lakini hausikilizwi, au ungependa kusikilizwa? Naam, dondosha comment yako pale, utakuwa unanitumia ujumbe mfupi ama arafa yako kwa kutumia nambari 0798553672. Narudia tena mpenzi mtazamaji, 0798553672. Tuma arafa yako, nitakuwa naisoma baada ya mapumziko mafupi. Nikirejea nitakuwa nawajuza mengi katika awamu ya pili, kipindi cha pili ndani ya Sayari Mapenzi. Usibanduke, salia papo hapo.
Na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shine the Poet manze.
Ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV.
This is Bonga na Katuni in TAS TV.
Karibuni.
Karibuni.
Naam, mpenzi mtazamaji, ndo tumetoka kumeza mate, lakini kabla tujachelea kwenye mambo, labda tu nikukaribishe tena kwenye awamu ya pili. Kipindi ni cha pili ndani ya Sayari ya Mapenzi. Na katika kipindi cha pili, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaangazia maneno mawili tu, kuelewana au kuvumiliana. Na swali ni kipi kinaweka penzi hai? Kati ya maneno mawili, mpenzi mtazamaji, kati ya kuelewana na kuvumiliana, je, ni kipi kinaweka mapenzi hai? Kwa sababu unasikia wengi husema kuelewana ni muhimu na wengine husema kuvumiliana ndo msingi. Je, ni kipi hasa kinahitajika? Na hapa hapa ndani ya studio zetu za TAS, nikiwa na wageni wetu ndani ya studio, watakuwa wanaangazia swala zima ndani ya Sayari ya Mapenzi. Labda tuanze tu na Ann hapa. Tukirudi kwako Ann, kipi kinaweka penzi hai? Kuelewana au kuvumiliana?
Kuelewana kwanza ndiposa mvumiliane.
Naam, kwa nini unasema hivyo? Kuelewana kwanza ndo kuvumiliana baadaye.
Mnaweza vumiliana katika mapenzi lakini hamuelewani.
Naam. Hakuna maelewano.
Naam.
Naam. Turudi kwa Obadia atuambie tu kwa kina au kwa kifupi. Kuelewana au kuvumiliana, ni kipi kinaweka penzi hai?
Hautavumilia kitu hamjaelewana.
Wah, hiyo nayo ni noma sana mpenzi msikilizaji.
So,
Umesikia hiyo mpenzi mtazamaji? Anasema huwezi vumilia kitu hebu ongea wasikie. Ongea wasikie.
hautavumilia kitu hamjaelewana. You know?
Wa noma sana mpenzi mtazamaji. Hutavumilia kitu hamjaelewana. Naam, kwa nini umesema hivyo?
So, lazima tuelewane.
Naam.
Tuseme kuanzia leo tutakuwa tunarudi kwetu saa 3 usiku.
Naam. Naam.
So hata ukitoka kazi saa 11 mlikuwa mmeelewana.
Naam. Mmeelewana.
So mtavumilia na vile jinsi mlivyo.
Mtavumiliana tu.
Saa 3 ndio tunarudi kwetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa sababu ukienda kabla ya saa 3
Naam.
tena kuna mfurutano. So lazima muelewane. Leo kuanzia leo tutafanya hivi na vile.
Naam.
So mtaanza kuvumiliana. Mmoja atavumilia actually, sio nyote.
Naam.
Kuna mmoja atavumilia kwa sababu kuna yule anapenda hivyo.
Naam. Naam. Naam.
You know?
Labda tusikie tu kidogo kutoka kwa Ann. Ann, kulingana na Obadia alivyosema, anasema kwanza mnafaa kuelewana kabla ya kuvumiliana. Lakini vipi itakuwaje pale ambapo mliweka msimamo wenu wa kuvumiliana na mkaelewana ni hivyo? Itakuwaje kama tuseme mlielewana kuwa wewe hakuna ulevi ndani ya nyumba, lakini umeona mwanaume wako ameenda against it, anaanza kulewa pale, unamuona mara vijitabia tabia pale chini ya maji anavifanya. Je, utaendelea kumvumilia? Kumbuka mlielewana kama alivyosema Obadia, mlielewana kwanza, lakini saa hii unaona hapana. Je, utaendelea kumvumilia?
Huwezi endelea kumvumilia.
Naam.
Kwa maana mliamua mkasema iwe hivi na hivi, lakini yeye ameenda kinyume na maelewano yenu.
Naam. Naam.
Huwezi vumilia mtu mwenyewe anafanya vitu zenye mshakataa.
Naam. So kipi unaweza fanya ama kipi unaweza mwambia?
Unamketisha chini, mnasuluhisha, unampea another chance.
Naam.
Akikataa kusikiza tena, itabidi saa hapo huwezi vumilia, utajiondoa.
Penzi halipo hai tena pale. Juu swali letu lilikuwa je, ni kipi kinaweka penzi hai? Kuelewana au kuvumiliana?
Kwanza msipoelewana, kwa hivyo
Naam.
Hakuna kuvumiliana.
utaenda. You know? Kuna mmoja alisema hivi, and I quote, "We all should know when to seek help, when to speak out, when to get counseling from others, even if it's against everything we believe in.
Naam. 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 Wazungu hao, naam.
We are all human beings, and there is always a breaking point for every human.
Naam. Naam.
Once a relationship starts heading towards abuse and violence of any type, seek help or seek help or walk out before you reach that limit of human endurance."
Naam, Obadia. Naam.
You know what?
Naam.
So,
Naam, labda tumkatishe ulimi ni wajuzi wapenzi watazamaji, maana kizungu kimekuwa kingi pale. Sijui kama utawafafanulia pia wao waweze kupata jambo kutoka kwako.
okay, kila tunastahili kwenda kwa mawaidha kila wakati.
Naam.
Kuna wakati nafika
Naam.
Unaona hii tabia hapana, imekuwa excess bwana, ama amezidi.
Hautavumilia wewe peke yako. Lazima niende nijue kwa wale wanajua wataalamu, nimuulize inastahili kwenda vipi.
Mhm. Wataalam. Mhm. Ndio maana nikaamua ndani ya studio zetu za TAS leo niwalete nyie wawili ili mjadili kwa kina, muangazie kwa kina swala zima ndani ya sayari ya mapenzi. Mhm.
Kwanza nipeane mfano mzuri.
Mhm.
Nilikuwa natazama runinga wiki iliyopita, niliona mama fulani kutoka Kisii amepigwa karibu panga 5 kichwani
Naam. Mhm. Wa. Kisa na maana bwanake amevumilia tabia yenye anaona yeye.
na anasema sio mara ya kwanza amefanyiwa hivyo.
Wa.
So ni nani mjinga kwa hao wawili?
Ame.
Sitaki kusema ni nani, lakini hapa imesema there is a limit.
Mhm. Mhm.
Ikifika kuna wakati ukiona ni vibaya toka we, kwa sababu unavumilia kitu hamjaelewana.
Mhm. Toka uende. Mhm. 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 Naam.
So elewana.
Mhm.
Mimi kwangu hakuna kuchapwa, kwa hivyo hakuna kuchapwa.
Mhm. Mhm.
Akianza kuchapana, ondoka, enda enda, atarudi kwenu.
Mhm. Enda. Enda kwa mwenye hakuchapi. Na takubali na vijitabia vyako ambavyo havifai.
Upate bibi ambaye unagongewa kila wakati.
Mhm. Mhm.
Haya, achana, just move.
Ona Ana anakuangalia vibaya. Anasema wewe anaongelea nini?
Asiniangalie kwa ubaya kwa sababu hatukuelewana.
Hakuna kugongewa kila wakati.
Ni acha tumsikize.
Hakuna kugongewa kila wakati.
Hata mara moja, hata mara moja, kwa sababu hatukuelewana tukijua.
Mhm.
Umejulia wapi umegongewa?
Okay.
Mhm.
Ama uliweka mark ukajua leo nimefikisha hapa.
Okay, wako nakufanyia hivyo. Okay, tuachane na hiyo.
Kumaanisha kulingana na ulivyoongea, kumaanisha umevumilia hiyo tabia mpaka sasa umeona hapana. Lakini nikuulize tu swali, mbona
Ama
Lakini naona kuwa
ulipoiona mara ya kwanza, kunradhi, mbona ulipoiona hiyo tabia mara ya kwanza hukumwambia no, ukamwacha? Umejua leo umenotice amegongwa nje na bado unasema hey, acha nyamazie na kuvumilia. Mbona uvumilie hiyo tabia na ikufai?
Okay. Unaweza pata hauna ufahamu wa hiyo kitu.
Mm. Naam.
Unajua kama kugongea ukipata hiyo ripoti.
Mhm. Unaweza kuchila, mwanzo unasema acha nitulie.
So hapo utafikiria mara mbili kwanza.
Nifanye ehe.
Then hapo I think utamwambia bye bye, you know?
Mm. Naam.
But ukipata hiyo ripoti mara ya kwanza, but you don't have any evidence, you know?
Mhm. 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 Mhm.
Just bring that issue to the table.
Mhm. Mhm.
Mwambie hizi ni rumors but I'm not sure of.
Mhm. Mhm. Naam.
But if ni ukweli, achia hapo.
Mhm. Mm.
Because the second time utampata, unajua, I will, sasa nitakuwa na mfuatilia kila kitu anafanya.
Mm. Naam. Mhm.
Hata even I can link WhatsApp yake nini nini ili nikajua ni nini anafanya.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi kitu na advice wapendwa, ukiona shida ilete kwa meza, muelewane.
Mhm. Naam. Naam. Muelewane kwanza.
Akikwambia mimi kukaa na mwanaume mmoja sitaweza, sasa it's you to make a decision.
Mm. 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 Itabidi aende.
Will I continue na huyu mwanamke ama
Naam. Mm. Mm. Nitavumilia. Mhm.
nimwachilie aende?
Mm. Mhm.
Mwanaume wako amekuambia mimi lazima leo nikule nyama, kesho cabbage, kesho kutwa omena, hivyo hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Msipoelewana, mwambie bye bye, bye bye.
Mm. Mhm. Mm.
Hivyo ndio mimi najua.
Eh, labda tusikie kutoka kwa Ann. Juu amekuangalia sana pale uliposema siwezi vumilia tabia ya kugongewa katika nyumba yangu. Ann, kipi unaweza sema kuhusiana na hilo? Mbona Obadia anasema hawezi vumilia tabia ya kugongewa?
nimegundua kuwa
Na si mlango actually nilimaanisha.
Mm. Mhm.
najua sio mlango.
Mhm. Naam.
Nimegundua kuwa Obadia akiwa ni kama katika mapenzi yake hana uaminifu na mpenzi wake.
Mm. Naam. Mhm.
Ukiamini mpenzi wako huwezi mshuku umegongewa.
Kwa nini?
Mhm.
Na pia hafai kusikiza mambo ya watu.
Lakini amesema hawezi vumilia hiyo tabia, kumaanisha alikuwa akimchunguza mpenzi wake kwa masiku kadhaa.
No, let me ask Ann.
Mm.
Let me ask you. Ukiambia mtoto wako ni mwizi,
Mhm.
si mara wewe unajua mtoto wako si mwizi, si unamwaminia?
Mm. Huwezi mwendea ukaanza kumchapa, utatulia mwanzo.
Lazima ujue ni ukweli ama ni uongo.
Mm. Mhm. Ni uongo.
Leo hii iwe umeitwa na Sifa kwa studio, lakini niambiwa hey, Sifa na Ann nowadays wako hivi na vile, nitakuja nikuulizie, na hii show unaenda kila wakati ni nini?
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Then is there anything?
Mm. Mhm.
Hakuna evidence, it is a show.
Hakuna evidence, but kuna zile rumors.
Mhm.
Unajua kuna rumors zinaweza kuwa ukweli, you know?
Mhm.
Sio nimekushuku, sio nimekushuku.
No, don't think so.
Nimeambiwa ripoti ulionekana mahali fulani na
Okay, so si like
Naam.
nani na nani, ya?
Naam.
Ama picha ambayo umechukua imeleta taswishi.
Naam. Mhm.
sawa, nakuelewa.
Mhm.
Tumeonekana, tumechukua picha.
Mhm. Mhm.
Mbona hujaambiwa kila ambacho tulikuwa tunafanya kabla ya kuchukua hiyo picha?
So, mi nitakuja nikuuliza hiki na kila kilifanyika, unaona, uniambie hii na hii ilifanyika, hii na hii kufanyika, then upata hata hiyo information ya picha, hata hujaniambia hizo vitu, lakini niko nazo, you know?
Amekwambia naam. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm.
You have your spies, they give you the information.
No, unajua kuna vitu hao watu ambao wanapenda kukaa celeb, popote uendapo unafuatwa.
Mhm. Naam. Mm.
So
Sawa, sasa tuchukulie sisi sio celeb.
Mhm. Mhm.
okay, pale kijijini unajua kitu niko very sure of.
Tuko hapa maeneo ya Thika.
Thika, tuko Thika.
Naam.
Thika, Thika, Thika unajua tuko na marafiki pia, si ndio?
Naam.
Kuna yule rafiki yako loyal to me.
Mhm. Naam.
Ataniambia, "Tati, for sure nimeona mpenzi wako mahali, but don't take an action.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Wewe peke yako fanya utafiti wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nitatumia akili yangu, nitakuja nikuulize kiroho safi, because wewe ni mpenzi wangu, hiki na hiki ni ukweli."
Mhm. Mhm. Mm. Naam.
From the ukiniambia ni uongo, si tunaendelea na safari.
Naam. Naam.
Sasa niambie nimekuja,
Mhm.
nimeambiwa then nimepigwa simu, "Hello, kuja hotel fulani, mlango namba fulani."
Mm. So and so ako hapo.
The floor nikuje hadi nimekupata.
Mm.
Sasa unataka nikwambie nini from there?
Huwezi taka kuvumilia tena hiyo tabia.
Aha, so nitakuuliza, hii ndio show na hakuna kuelewana, hii ndio show.
Na hakuna kuelewana tena hapo. Eh. Mm.
Okay, nitakubali it's a show of its own.
Nimevumilia, nikavumilia na nimechoka.
Na udanganyifu, eh? Because alikuwa ananiambia naenda show, kumbe amekuja show ambayo sielewi.
Naam.
Na maybe ametoka hapa.
Naam. Nakuelewa Obadia. Labda tusikie kutoka kwa Ann. Ann, tukirudi kwako swali ni, je, upendo wa kweli ama upendo unaweza kujengwa bila kuelewana? Mm.
Upendo wa kweli unajengwa na maelewano.
Mm. Ndio maana nikakuuliza, je, upendo bila kuelewana uwezekana?
Hauwezekani.
Mhm.
Kwa kuwa labda mkielewana progress itakuwa easy kufanya vitu kwa umoja, like mkiweka minds together kufikiria nini.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kama hamjaelewana, wewe unafanya vile ambavyo unataka kufanya na mimi nafanya vile ambavyo nataka kufanya, hiyo itasaidia katika mahusiano.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Huyu akirudi mlevi na mimi naenda nje kudanga.
Sasa unaona hiyo inaharibu.
Hapo mtakuwa mnatatizana, mnasumbuana.
Na itaharibu na itasaidia.
Naam, Obadia, kwako tena. Je, upendo bila kuelewana uwezekana?
Hauwezekani.
Kivipi?
So lazima tuelewane.
Mm.
Hata ukijenga nyumba lazima ukoroge simiti, maji, zielewane kimoja ndio tujenge.
Mhm. Mm. Vyote vichanganyike viwe kitu kimoja. Mm. Huwezi chukua mchanga ukaweka hapa pap na simiti pale pap, lazima uvichanganye vyote viwe kitu kimoja.
Na ukuje uchanganye vizuri vielewane, ndio tuanze ujenzi kamili.
Huko ndo kuelewana. Naam. Mhm. Mhm.
So hata kwa maelewano
Mhm.
lazima tupange kama family planning, lazima tuelewane, tutapata watoto wawili watatu.
Mhm. Tuelewane. Mhm. Mhm.
Na nikirudi nyuma kidogo, nilikuwa nauliza Ann tu, hatujawahi lala na wewe karibu miezi 6.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilienda kazini, nimerudi nimepata uko mjamzito wa miezi 2.
Mhm.
So utanijibu baadaye. Hiyo na hiyo nitatumia which method kujua how ni cheat, you know, which method can I use, because I do believe ya kwamba a lady is a virgin until she gets pregnant.
Mm. Mm. Naam.
Yeah, pregnancy proves huyu mtu
Mhm. So unasema mahusiano bila kuelewana haiwezekani.
haiwezekani.
Lazima watu wakiwa kwenye mahusiano waelewane ndo mambo yaweze kusonga vizuri, kama alivyosema Ann.
Kabisa.
Naam, tukisalia tu kwako, kuvumiliana ni uthibitisho wa upendo au ni kutojiamini? Kama wazungu husema swali hili wangekuwa wao wangeleka hivi, is it a weak point? Kuvumiliana katika mapenzi, is it a weak point?
It's not a weak point, but it's not a weak point, but it's a foundation.
Kwa nini unasema hivyo? Juu sasa kama itakuwaje kama wewe ndo unavumilia mpenzi wako kila siku, unamwambia hii, unamrekebisha hili, kesho anafanya lingine, eh?
Sio ni
So ukiendelea kuvumilia ni uthibitisho wa upendo, unathibitisha kwako kuwa unampenda na kumjali, au is it a weak point kwako?
kuvumilia ni kuvumiliana, si ndio?
Kuvumiliana, ehe, katika mapenzi au katika mahusiano wanavumiliana.
So hawa ni watu wawili, these are two way traffic, si ndio?
Je, ni uthibitisho wa kuonyesha upendo kwao au ni kutojiamini?
No, no, because sote tunavumiliana wote wawili.
Mhm. Sote wawili. So we show love to each other.
Yeah, kumbuka huyu alilelewa kwingine, nililelewa kwingine.
No. No. Mm.
Mimi napenda nyama, Yeye anapenda greens.
Naam.
You know?
Naam.
Blah blah. Yeye anapenda bajia, mimi napenda maji.
Mhm. Eh.
So lazima we cater for each other, you know?
Mvumiliane. Mm. Mhm.
Najua huyu ako hivi, lakini mimi sikulelewa hivyo.
Mhm. Mhm.
Lazima nivumilie maisha ya
Acha tu kwa sasa nimvumilie jinsi alivyo.
hadi kifo.
Naam.
Na mimi niseme okay, hizi sikuwa najua, but because amekuja kwangu, tumekuwa kitu kimoja, lazima nivumilie.
Mm. Mm. Mhm. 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 Nimvumilie.
So hapa hakuna kusulubishwa kwa mtu yeyote, you know?
Naam. Naona Ani anapumua pale, anasema kuna kitu wewe hapo unaona unapita mbio.
Lakini tulisema
Naam, karibu sana Ani. Ni kitu nataka kusema kuhusiana na hilo. Je, kuvumiliana ni uthibitisho wa upendo au ni kutojiamini? Is it a weak point? Kuvumiliana katika mahusiano. Mm.
Kuvumiliana saa hii ina depend na hisia za mtu.
Mhm. Juu unajua kuna watu wengine, naam, hisia za mtu.
Naam.
Kama unavyojua kuna watu wengine hufanya vitu makusudi huko nje. Anasema sio Obadia nikifanya hivi bado atanivumilia tu. Ama Ana nikifanya hivi mimi bado atanielewa tu, atanivumilia tu, wewe unamjua. So huwezi jua kumbe anafanya hivyo makusudi. Ani, una kipi cha kusema kulingana na hili? Je, ni uthibitisho wa upendo au unaona ni kutojiamini tu? Is it a weak point? Mwenza wako pale maybe anachukulia kama weak point yako tu, sio atanivumilia tu. Nenda clubbing leo, kwani nini sherehe mpaka asubuhi.
Naweza sema kuwa wengine huchukulia ni kama ni weak point.
Naam. Mhm.
Juu atashindia akirudia rudia hilo jambo na kujirudia rudia kutaleta kutoaminiana.
Naam, juu Naam.
Sasa unasema naweza mwambia sitarudia tena, na najua tu utarudia hilo jambo, aseme sawa, acha tu nivumilie nimpe muda.
Mhm. Bado akuvumilie pale, akuelewe na kuvumilie. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini yeye yuendelea kufanya vile vitu ambavyo alikuwa anafanya.
Mhm. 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 Lakini
kuna mahali alisema, unajua, aliniambia mbona nishuku mtu wangu, unaona?
naam. Mhm. Mhm.
Na wewe mbona uanze kumshuku wakati anarudia kitu, you know?
Mhm. Juu huwezi jua maybe amemvumilia vya kutosha.
No, it's like, let me ask you, Africans, we are naturally polygamous.
Imefika mahali anasema hapana. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yes or no?
Mhm. Yes.
Yes, according to you.
Mhm.
So,
Kwa wengine, lakini sijasema mimi mpenzi mtazamaji, msiniekelee mambo ndani ya studio zetu.
men are polygamous in nature, you know?
Naam.
Mimi naamini ya kwamba mwanaume akiwa na bibi yake, akuwe na side chick moja, maisha iko sawa.
Naam. Mhm. Chick. Mhm. Iko sawa kivipi?
So kusema kuwa pia bibi yako.
Itakuwaje endapo bibi yako hapendi hiyo tabia?
Eh?
Itakuwaje endapo bibi yako hapendi hiyo tabia?
So utamwelezea, utamwambia mimi, sasa it's better nimeweka kila kitu on the table instead kwenda kumficha.
Akuvumilie? Na unajua hapendi lakini akuvumilie. Mm.
Namwambia niko na msaidizi hapa, bla bla bla.
Naam.
Yeah.
What about na mimi nikiwa na mpenzi mwingine nikwambie hiyo?
Sasa
Unasikia Ann anasema wewe ukiwa na side chick, though nimekwambia sitaki, unasema nikuvumilie. Basi pia mimi naweza kuwa na mpenzi mwingine nje.
mwanamke, okay,
Mm. Naam.
kisima kikichotwa na watu wengi maji yanachafuka, lakini mtu mmoja akichota maji yako safi.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Yeah.
Unamaanisha nini? Maana
So
Changu hakitachafuka.
no,
Juu sifa ni ile nataka kusema kuwa mke wake ni kisima, ye mwenyewe akichota maji
eh eh. Mhm. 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 Mm.
maji iko safi.
Iko safi.
iko safi.
Eh.
Lakini huyo side chick wake pia ya ana mume wake, kumaanisha yuachafua maji ya mwingine.
Mhm. Mhm.
Mbona yeye hataki maji yake yachafuliwe na mwingine?
No, actually the reality is
Swali lake Ann ni mbona wewe uchafue maji ya mwingine wakati yako hutaki achafuliwe?
mimi sichafui.
Eh.
We know even the population in the world, ladies wako more kuliko gents.
Ama unataka kutuambia you have a right to. Mm.
We can marry 4 4 na still waba.
Mhm. Eh. Na bado hawaishi.
Maybe nimemweka kama bibi wa pili.
Naam. Naam.
So mfano mzuri ni huu. Haya maji nikikunywa hivi.
Kama ni bibi, labda tu nikwambie hivi. Kama
Haya maji nikikunywa hivi.
Side chick sio bibi.
mhm.
Imagine mimi peke yangu
Mm. Yako sawa.
ama nimecontaminate ni mimi peke yangu, mtu mwingine asikunywe, ni mimi peke yangu.
Wewe peke yako. Naam. Naam. Naam.
Huyu
Mhm.
si maji uchafu ni mimi, uchafu ni wangu.
Mhm. Mhm.
Mwingine akija si ataweka uchafu, si tutaanza kushare uchafu moja.
Mhm. Naam.
But mimi nimeenda nimekunywa from this glass and this glass.
Lakini labda tu nikwambie kitu kimoja Obadia. Kama ni bibi na yuko kwa boma, hata wakawa wanne. Mm.
Labda tu nikujuze kama unafahamu dini yetu ya Kiislamu, wanaruhusiwa kuoa bibi wanne, lakini wakiwa pale kwa boma haina shida, hao ni maelewano na inaruhusiwa katika dini. Lakini wewe hujatuambia ni bibi wa pili ako pale kwa, umesema side chick.
Side chick tumeelewana na nimemwambia aje nimeleta mtu wapi?
Sasa umemwambia aje na amekwambia mimi siko radhi na hii tabia. Wewe unataka kuvumilia vipi?
Sasa unajua akifanya hivyo akinikataza
Naam.
nitaendelea mambo kisirisiri. Nitakuwa na actually nitakuwa na operations mingi mingi.
Unasema una chini ya maji.
Nitakuwa na operations kidogo kidogo, hello.
Naam, Ann, kama ulivyomsikia Obadia pale alikuwa anasema yeye anaweza kuwa na side chick though ako na bibi kwa boma. Je, ingekuwa wewe ungeendelea kumvumilia kwa hali hiyo au ungejikata pale?
Siwezi nikavumilia kwa kuwa awamu ya kwanza mwenzangu alisema kuwa ukiona mtu anajirudilia kufanya jambo, better late than kuvumilia vumilia.
Naam. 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 Aache, umwache aende. Naam. Naam.
Usingojee ishindie kaa inajirudia.
Naam.
So mi namwachanisha niende zangu.
Okay, dadangu.
Umwache na side chick wake sio?
Mi sana namwacha na huyo side chick wake.
Uko radhi kushare juu hamjaelewana.
Ah, can't share. Yeye hataki kushare, mbona mi ni share?
No.
Na uko tayari kuvumilia tabia yake.
Siwezi vumilia tena.
So heri aende na wewe ujisoti kivyake.
No, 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 no. Tumesema sharing is caring.
Naam.
Yes?
Lakini sawa.
But no.
Sharing is caring.
Okay, sharing is caring,
Yes.
Naam.
So,
but not on that thing.
no, sisi tumeelewana.
Naam.
And as I said earlier, naturally, men are polygamous in nature, si ndio?
Naam. Naam.
So, hata ukiona hapa awali, traditional, when polygamous ilikuwa, mambo ilikuwa sawa.
Lakini kumbuka. Naam. Sawa.
Saa hii ndio watu wameanza kuleta udijitali katika mahusiano. So hii mambo wakikubali kama wanawake, ndoa zitakuwa sawa, mahusiano itakuwa sawa, because anajua mimi atati wangu ako na
Lakini kumbuka nini Obadia, kumbuka mpenzi wako ama mkeo pale nyumbani amekwambia hii tabia siitaki na siko radhi kuvumilia hiki unachokifanya. So hawezi kuvumilia, itabidi tu ajikate kama anavyosema Ann. Je, akifanya hivyo ako sawa ama atakuwa amekukwaza?
Atakuwa amenikwaza kwa sababu mimi nimejieleza na nimemwambia haya ndio.
So kwa kifupi wewe ni king'ang'anizi, unataka wote, hutaki aende na huku huyu unataka abaki.
No, no, no. Nimemwambia hiki kisima nachota maji kutoka hapa na ni hiki pekee.
Naam. Naam.
Nimekuwa frank kuja kwake. Hiki kisima nachota, lakini nakunywa nusu, hapa ndio nakunywa glass mzima, you know?
Naam. Naam.
Mwenzangu pia alisema kuwa akiona kuwa bibi yake ama mwenzake
Anakuwa aware.
Naam.
apendelee hilo jambo, atafanya kisirisiri. Kumaanisha kuwa akianza, tulikuwa tumesema awamu ya kwanza kuwa muwazi, kama kuna shida, kuna kitu inakukwaza, kwa tu
Mhm. Kuwa muwazi. Ongea. Mm.
Nimekuwa mwazi, nimemwambia.
umefanya
Kwa
Kwa
kisirisiri,
no, nimekuambia
unataka
asijue uko na hiyo side
niko na
unakuwa muwazi kwa unataka kuwa na side chick.
chick.
Eh.
Nimemwambia mimi niko
Na mtu mwingine kando na wewe.
wasiwasi.
Mhm.
Si ati ameenda kuambiwa kutoka kwingine.
Lakini haridhishwi na ako radhi kuvumilia tabia yako, ndio maana anajikata.
Hiyo sio tabia mbaya.
Ni tabia mbaya.
Naam, swali tu la mwisho katika awamu yetu ya pili ndani ya Sayari ya Mapenzi. Tuanze na Ann. Tofauti kati ya kumkubali mtu na kumbadilisha ni nini? Juu kama unavyosikia huko nje wengi husema I can change her, I can change him. Tofauti yake ni gani kati ya kumkubali mtu jinsi alivyo na kumbadilisha ni nini?
Kumkubali ni ile unamkubali na kasoro zake, mapungufu yake, jinsi tu alivyo.
Mhm. Naam. Mhm. Jinsi alivyo, naam. Naam.
Na kumbadilisha ni ile labda kuna mambo ambayo anafanya yanaathiri maisha yake ama hayakupendezi.
Naam. Na hakupendezi. Naam. Naam.
Unaamua kuchukua hatua ya kumrekebisha.
Mhm.
Unamwambia usifanye hili, fanya hili, hili litakusaidia.
Mhm. Mhm. Naam.
Hiyo ndio njia ya kutumia.
Na itakuwaje pale ambapo umeamua kumbadilisha lakini umegundua kuwa huyu hawezi badilika? Je, utaendelea kuwa naye ama utajikata? Nakumbuka ni mpenzi wako unampenda bado, lakini unaamua, huyu alikuwa hivi lakini najaribu kumbadilisha lakini kama hasikii.
Kama unapenda mtu, you can't give up on the way.
Mhm. Mhm. Utaendelea kujaribu tu.
Utaendelea tu kujaribu, kujaribu.
Mhm. Mpaka abadilike.
Maybe wanasemanga God's time is the best.
Naam.
Naam.
So cha muhimu ni kumbadilisha, usimwache kwa lile alio nao.
Na ukibadilisha mtu, huwezi ambia mtu kitu leo abadilike kesho.
Mhm. Mhm. Naam.
Lazima umpe muda, kila ambacho alikuwa anafanya, atafute kitu kingine abadilishe ndio Asikuwe like amechange, yes, but yako idle, atafanya nini kingine?
Mhm. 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 Mhm.
Lazima tu akibadilika kutoka hili jambo, kitu kingine kimkeep busy ndiye asijirudilie katika lile jambo.
Mhm. Mhm. Sijirudie tena. Naam. Tusikie kutoka kwa Obadia. Je, tofauti kati ya kumkubali mtu jinsi alivyo na kumbadilisha ni nini?
Yeah. Na kabla hajajibu, amejibu vizuri sana.
Naam. Mhm.
Ni kuvumilia
Kuvumilia.
na upungufu wake.
Mhm.
Nimemwambia, you don't give up.
Na umpende jinsi alivyo kama alivyosema. Eh.
Vile amesema, you don't give up.
Naam.
Amekwambia kuna side chick, wewe vumilia na life will continue.
Mhm. Mhm.
So
Mhm.
No, side chick I can't
nikirudi,
Mhm.
vumilia.
si unamvumilia jinsi alivyo.
What I have ako nacho.
Mhm.
Chenye umeona sina, kuja uniambie kuna kila ambacho napenda kwa yule.
Mhm.
Tunaweza fanyaje pia we umfanane?
Mhm.
Okay. So unajua nimeenda, nime experience ndio nikuje, ndio nikuelezee.
Mhm. Mhm.
Nikwambie hiki ni ambacho nimepata huku sikipati huku.
Mhm.
So I must have gone an extra mile, you know?
Mhm.
So ndio nikuje nikwambie.
Naam. Mhm. Mhm.
Si ndio?
Naam.
Lakini si unapenda huyo mpenzi wako mwenye mlikutana naye wa kwanza kuliko hiyo side chick?
Unajua kuna kitu hamjaielewa. Mwanaume anaweza fanya sex using a penis only. Na mwanamke anafanya sex akianzia akili, akuje kwa moyo, akuje kwa vagina.
Mhm. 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 Mhm.
But mwanaume anaweza tumia akili pekee.
Mhm.
Yaani penis pekee na amemalizana, hayuko na yeye.
Mhm. Mhm.
Yeye ni kumwangalia na kumwangalia na kwenda.
Mhm. Mhm.
So hiyo wanastahili kuelewa. I think hapo ndio misunderstanding inatokea.
Naam. Naam. So amkubali jinsi alivyo.
Yeah. So number
Amkubali jinsi alivyo. Naam.
two ni kuja kwa swali, hawezi badilisha mtu.
Mhm. Mm. Au, kwa nini huwezi badilisha mtu?
Hawezi badilisha. Ama aliyemuumba hajambadilisha, wewe ni nani?
Naam. Ah, wewe.
You know?
Na mpenzi mtazamaji, umsikia Obadia anakuambia huwezi badilisha mtu katika mapenzi.
Whatever you are doing, huwezi mbadilisha.
Kama uliamua kumpenda jinsi alivyo, pende hivyo hivyo.
Ni hivyo.
Mm.
Mimi unaweza nibadilisha saa hii.
Mhm.
Kitu nataka kutoka kwake nikasusu, nikimalizana naye namwacha.
Unarudia tabia yako ya awali.
Narudi mahali nilikuwa.
Ah, naam, basi wewe ulikuwa.
So at the end of the day kitu nilikuwa nataka nimepata, you know?
Mm. Mhm. Mhm.
So mimi kitu naweza sema, ama umeona huyu mtu amwezani, achana, wacha kutaka nitambadilisha.
Mm. Achana naye, tafuta mwenye anakufaa. Acha kushinda ukisema utambadilisha na habadiliki.
Kitu utambadilisha ni sio tabia, maybe mavazi, because utakuwa unanunua, unaleta, si atakuwa anavalia.
Eh. Mhm. Naam. Mhm.
Yeah.
Ann, vipi unakubaliana na Obadia kusema kuwa hawezi badilisha mtu katika
Lakini tabia,
Nataka kuuliza Obadia swali moja.
mapenzi?
uliza, uliza.
Mhm.
Nadhani kuwa kila mwanaume akianza mahusiano na msichana ako after sex.
Mimi nimepeana mfano. Nimesema hivi. Mimi nataka mapenzi pekee. Si ndio?
Mm.
Sasa unataka kunipanga hivi na vile na vile.
So atabadilika pale, lakini akipata kile kitu ambacho anakihitaji, unaona, hivyo ndivyo maisha nini Obadia.
Nitapangika. Nitabadilika. Nitarudi mahali nilikuwa. So mimi kile mnaweza oana, mkifika kwa ndoa arudi mahali alikuwa, because marriage amplifies what was there before.
Mhm. Naam.
It just amplifies. Sasa ndio unaniona ama nilikuwa tukiwa na wewe kwa mahusiano, lakini niko na cheat cheat kidogo kidogo, ukaona umeniteka nyara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikifika pale uko kwangu, nimekupatia watoto watatu, so niko na familia nini nini, tatafuta mtu bibi wa tano wa sita, because hiyo iko kwa DNA yangu, so you cannot change me until I personally
Mhm. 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 Mhm.
nichangiwe, nikuwe transformed personally, sio mtu anitransform.
Naam. Naam.
Ya hivyo ndio najua.
Mi naona kuwa mwenzetu anapotosha vijana wetu.
Mbona, kwa nini unasema napotosha yeye?
Kwa kuwa anasema kuwa it is natural kucheat.
Huwezi badilisha mtu. Mhm. Mhm.
Of which iko kwa damu, iko kwa DNA yako, iko kwa DNA yako.
Ninasema it's natural. Nimesema kuna yule, kuna mimi ninapenda kucheat, kuna huyu hapendi kucheat.
Hapendi.
So hii ni tabia yangu.
Na upendi hiyo tabia yake. So achana na yeye uende kwa mwenye hana hiyo tabia.
Achana na mimi, endea huyu ambaye ako straight.
Instead ya kushinda kuwa nitambadilisha, atabadilika.
So mimi nasema tabia.
Kumbuka amesema huwezi badilisha mtu katika mapenzi.
Hiyo ni tangatanga katika kawaida yake.
Endea yule ambaye atakufaa.
No, nimesema mimi niko na hiyo DNA. Huyu ana, si wanaume wote wako nayo, si wanawake wako nayo tabia ingine.
Mm. Mhm. Mhm.
So mimi nikiona huyu, nitaendea yule mwingine.
Mhm. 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 Mhm.
Nitaendea yule mwingine. Bora nipate kile ninachotaka.
Wa Mpenzi mtazamaji, naona kumewaka moto ndani ya studio zetu za TAS. Naona nitatafuta tena wakati mwingine ukiwa naye Obadia, niwaite tena ndani ya studio zetu za TAS ili tujadili kwa kina, twende deep kama chambilecho wazungu ndani ya swala zima la mapenzi kwenye sayari yetu ya mapenzi, ili watu huko nje wakafahamu fika nini haswa kinaendelea au kipi watu wanafaa kufanya katika mapenzi.
Kabisa.
Naam, lakini kufikia hapo naona muda wako nasi tena umetupa kisogo. Naona kwa leo tutakamilia hapo ama tutakomea hapo. Na mpenzi mtazamaji, labda tu nisome tu arafa fupi au kidogo zenye nimetumaniwa kutoka kwenu ama kutoka watu kutoka maeneo mbalimbali. Naanza na anaitwa nani huyu? Anasema ni aje bro, mimi naitwa Samii kutoka pale Thika. Nimesikiliza sana kipindi chako na haki kinanibamba. Sijui next week unaongelea nini, lakini katika swali ambalo umeuliza, kumbuka mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimeuliza, je, ungependa zaidi kusikilizwa au kuambiwa na kupenda kila siku? Lakini Samia hapa naona anasema, bro, hapo kwa kusikilizwa achana. Mimi ukiniambia tu nakupenda kila siku nikiamka nakupenda tu, mimi niko sawa bro. Okay, thanks sana brother kutoka kule Thika, anajiita Samii. Na mwingine hapa anasema mimi naitwa nani huyu? Anasema mimi naitwa Eve. Mimi heri unisikilize hata kama utaniambia nakupenda kila siku. Shukran sana kwa kipindi chetu. Kunradhi mpenzi mtazamaji, anasema shukran sana kwa kipindi chako cha Sayari ya Mapenzi, tunasoma vingi kutoka kwako. Na mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Barak. Jina kama la rais wa Marekani vile. Anasema mimi naitwa Barak bro. Mimi na prefer kusikilizwa katika mapenzi kuliko kuambiwa nakupenda kila siku. Maana hata ukiniambia nakupenda kama unisikilizi, hapo hakuna mapenzi bro. Shukran sana. Labda tu nisome ya mwisho. Huyu anasema mimi naitwa Zuhura. Mtoto wa pwani huyu. Anasema kipindi chako bro kinabamba sana na naomba uendelee na moyo huo huo wa kutujuza mengi katika sayari ya mapenzi. Mimi heri unisikilize kuliko kuniambia nakupenda kila siku. Nao mpenzi mtazamaji, naona wametuma jumbe zenye maelezo ya kina na zenye kutia motisha au kutia moyo watu. Naam, labda tu nikujuze mpenzi mtazamaji, kusikia hapo sina budi kukifunga kipindi chetu cha Sayari ya Mapenzi ndani ya awamu yetu ya pili. Lakini kabla ya kufika mwisho, labda tu niwakaribishe wapenzi kunradhi wageni wetu ndani ya studio zetu za TAS, wasalimie watu wawili watatu. Juu unajua kwenye walikotoka waliambiwa ukifika studio zetu za TAS pitisha salamu zetu. Naomba tu msalimie watu watatu watatu. Tuanze na Ann. Je, ungependa kusalimia nani katika studio zetu za TAS leo?
Okay. Salamu zangu, nasalimia wazazi wangu
Naam.
na ndugu zangu, my colleagues, Agnes, Leila, Masi na Zura.
Naam. Naam. Au salamu zimefika kwao. Anasema mimi napenda sana wazazi wangu, kina Lela, wote wamefikia, salamu zimewafikia. Naam, mnakaribishwa tena tena kwa studio zetu za TAS. Nikipata time nitakuita tena tujadili kwa kina ndani ya Sayari ya Mapenzi. Kwako Obadia, ungependa kusalimia nani leo ndani ya studio zetu za TAS?
Salamu zangu zifikie familia ya Tati.
Naam.
Wote wa feel appreciated kwa sababu waliniruhusu nifike mahala hapa na
Naam. Nani mwingine?
hakuna mwingine.
Kuna mwingine. Nimekwambia watu watatu unajilimit bro.
Okay, unajua nikisema Tati family nimetaja watu wote.
Wote, oh, so umecombine operation kama wazungu pale.
Nimecombine. Okay, na yule nilikuwa nimesahau ambaye ataweza kuniletea taswishi, wapenzi wangu wote nimewasalimu mahali popote mlipo, feel appreciated too.
Kasalimia wote kwa jumla. Na mpenzi mtazamaji, labda tu kufikia hapo nikwambie tukutane tena ndani ya Sayari ya Mapenzi kipindi kijacho, ukiwa nami Justine Sifa ndani ya studio zetu za TAS kuanzia saa 9 mchana hadi saa 10. Bye bye.
Na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shine the Poet manze.
Ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani?
Wakati wa shida.
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya, I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.